Leo tuongelee kuhusu aina za mboo ama aina za uume wa mwanaume na utamu wake. Aina za mboo na utamu wake kwanza, na zenye wanawake wanapenda kuzitumia. Kuna wanawake wanajua kutumia mboo za wanaume na kuna wengine ambao hawajui. Kwanza karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty, kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana. Subscribe, share and comment tafadhali, kama kawaida. Bofya kwa subscription hapo, notifications zitakuwa zinakujia wakati wote nikipost video itakupata. So wacha tuanze kuingia katika somo letu. Somo letu ni la mapenzi, kutengeza ndoa, kujenga familia, kwa wale ambao ni wageni. Sasa basi, kuna aina kadhaa za umbo za wanaume ambao zinafurahisha katika tendo la ndoa, zinafurahisha. Na kuna zile ambazo huyo mwanaume hata ukimpa bure huwezi kumtaka. Ndiyo atakuwa anakusaidia kwa upande wa mahitaji, pesa, nini na nini, lakini huna ladha naye. Na ni aina gani? Anakupenda kweli, lakini hafiki pale mahali ambapo anataka. Kwanza, kuna umbo ama mboo za wanaume wenye ambao hawatairiwi. Hiyo nayo ni lazima tuweke katika somo. Wanaume wenye ambao hawatairiwi, hao wanaume umbo wao unakuwa kila wakati kabisa, hatairiwi na ngozi yake. Huyo hajawahi kutairiwa kabisa tangu utotoni. Huyo mwanaume anaweza kuwa ni msafi kimwili, ni msafi kimavazi, lakini pale chini huwa ni pachafu. Kumbuka mwanamume huwa yuamwaga maji all the time. Kuna ile liquid fulani huwa zinatoka akienda kukojoa, na akiwa pengine ako na feelings, huwa kuna liquid fulani inatoka. Sasa hii ikiwa inatokea hapo kwa ngozi, iko pale pale ndani, haiendi nje, not unless anaenda kukojoa. So akienda kukojoa ndio huwa inapanuka kiasi. I think so, sijaona. Huwa inapanuka kiasi, inajifungua kiasi, ndio anafanya nini? Anakojoa. Lakini sasa kwa mfano kama hakojoi sasa, zile liquid ziko pale. Sasa huyo mwanaume huwezi hata kumnyonya mboo. Huwezi hata kusongelea pale chini. Ona, yani ananuka jasho pale chini. Anaweza kuwa pengine ananyoa nini na nini, lakini kile kitu, ile ngozi inafanya mwanamke analuzi hamu ya tendo la ndoa ikiwa amemsongelea. Wanawake wengine kwanza huogopa hiyo ngozi, wanaiogopa. Ona. Pili, kuna umbo ambao ni zile ndefu kabisa lakini nyembamba. Hizo zinapendwa na wanawake wanono. Mwanamke mnono. Tumeelewana? Ndio maana unaona wanawake wengi wanono wanapenda hivi hao vijana wembamba hao. Vijana wembamba wamebeba mizigo, jamani Mungu atusamehe. Lakini wamebeba mizigo ya kufurahisha, lakini kwa mwanaume mwenye ambaye anajua kutumia umbo wake. Ya tatu ni mwanaume mwenye ambao ako na umbo wa kupinda. Wale ambao wako na ile kitu ya kupinda hivi. Sasa akiwa yake ni ya kupinda, hawa ni wale wa kuvaa boxer na kufanya nini, kuipandisha juu. So ile imeshazoea tayari, tactics yake ni ya juu. Lakini huyo mwanaume huwa yuko vizuri mwanamke kuma vizuri kabisa. Manake kama anajua kuchezea chakacha ama anajua kuzungusha kiuno ama kuchezea uume wake kwa mwanamke, then huyo mwanamke anaweza kumfikisha mwanamke kilele. Huyo mwanaume anaweza kufikisha mwanamke kileleni haraka. Tena aidha mara mbili, tatu, nne. Tumeelewana? Kuna yule ambao utaona kabisa it's like ni kama amebeba mzigo lakini ni mapumbu peke yake ndo ni makubwa, lakini kale kaume kake ndio ni kanono, inaweza kuwa ni nono lakini hairefuki zaidi ya hapo. Na wakati ikiwa imelala huwa inasinyaa, inapotea kabisa pale mahali. Sasa huyo mwanamume ndio anaweza kuwa pengine ni mzuri kwa mapenzi yake yote, lakini sasa ikifika pale katika tendo la ndoa sasa mnasumbuana. Kwa sababu gani? Hakufikishi, hafiki kwa G-spot. Sasa not unless wewe mwanamke iwe unajua staili zako zote ambazo unaweza kuketi, unaweza kaa ama unaweza kutumia ili mwanamume wako aweze kufika kwa G-spot. Ni huyo mwanamume ambao nimesema sasa ana mapumbu makubwa kule chini ni kubwa kabisa, lakini imenyima nafasi Huyu wa huku juu sasa anasinyaa, huyu wa huku juu anakuwa it's like yuko lakini hayuko, lakini ukiangalia amevaa pant unasema huyu mwanamume huyu ndio nataka. Lakini sasa ukishaingia ndani ndio unajikuta hakuna kitu. Alafu sasa kuna wale ambao ni warefu, mrefu kabisa na ni mnono. Huyo mwanamume anataka mwanamke mwenye ambayo ni mnono ama uke wake ni mrefu, uke wake uwe ni mrefu, huyo mwanamke atafurahia. Lakini akipata mwanamke mwenye ambao kuma yake ni fupi, kwa sababu wanawake nilisema wako na kina tofauti, na ukitaka kujua mwanamke ako na kina kiasi gani, then angalia kidole chake hiki mwanamke ama mwanamume ako na umbo mrefu pia anaangalia kidole kipi hiki. Ona kina ufupi zaidi gani ama kina urefu kiasi gani ama ni kipana kiasi gani. Hiyo ndio ni saizi yake ya pale chini. Tumeelewana? So hizo ndo type ambazo naweza kusema saizi nne ambazo ni za uume, wanawake wanaweza kufurahia wakati wa tendo la ndoa. Tusiongee sana ili tuweze kufurahia ili somo. Karibuni tena. Tafadhali unaweza kushare mahali popote pale na mafundisho yaweze kufikia watu wengine kule nje. Karibuni, nawapenda sana.